Kaka, mimi naitwa Mrimi Zabron, ni katibu wa Chadema jimbo la Tarime vijijini.
Ndio.
Nataka nikwambie hapa Mheshimiwa Mbowe tunamheshimu, wala hapambani na wajumbe, anapambana na wakati. Wakati ukiamua umeamua. Tunamsihi sana kwa sababu leo ni box. Sisi tunachosikitika nacho kaka, tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa juzi, wagombea wangu mimi wameshinda kwenye vitongoji, kwenye kituo, wakifika kwenye kata polisi inayosimamia wanatangazwa wa CCM. Leo hayo mapendano ya polisi kuja kutusimamia mkutano wetu yametoka wapi ghafla? Ndio yanatusikitisha, lakini nataka nikuambieni, nataka nikuhakikishieni, huu wakati hamna namna. Wananchi huko nje wanatuambia tuje na Lissu na Heche, hakuna namna. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Heche, habari za saizi bwana. Hongera bwana. Unaonaje mkutano wa leo, unatarajia kitu gani, unatarajia kipi tukiona kwa siku ya leo hapa?
Tunatarajia mabadiliko, ndio kitu kikubwa ambacho tunatarajia sisi kama wanachama. Uchaguzi huu ni uchaguzi muhimu sana kwenye chama chetu, na kwa sababu ni uchaguzi muhimu sana, tunatarajia wajumbe ambao wanatoka katika jamii ambazo wengi sana wamepaza sauti kwamba huu ni mwaka wa mabadiliko na mabadiliko haya yanatakiwa yaanzie kwenye chama chetu. Kwa hiyo tunajua kwamba wataenda kumchagua Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa John Heche kama viongozi wetu.
Sasa wamekuwa watu wa maoni tofauti baada ya kuwepo na ulinzi wa polisi. Wewe una maoni gani?
Ni jambo la kushangaza, ni kwa mara ya kwanza kabisa tunashuhudia katika mikutano yetu polisi ambao wamekuwa wakiwapiga wanachadema, polisi ambao wakati wote hawajawahi kuwa na mahaba na hao watu, lakini leo tunashangaa kuona polisi hawa hawa wamekuwa watu wazuri, wanakuja kutulinda. Lakini hiyo inaonyesha ni kwa hali gani na ni wapi hichi chama ambacho kimefika na ni kwa nini ni muhimu sasa kwenda kufanya haya mabadiliko, kwa sababu mara zote polisi wamekuwa wakiwakamata Chadema, wakiwakamata wagombea wao, lakini leo polisi wanakuja hapa kwa mara ya kwanza katika historia ya chama chetu eti kuja kulinda mkutano wetu.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi wa Safirisha Limited. Tunakuletea fursa kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya, inaitwa Wekeza Gari. Inaitwa Wekeza Gari. Nini tunachokifanya? Moja, kuna watu wengi wana magari, anaendesha asubuhi anakwenda kazini, gari ameipaki, jioni anarudi, ameweka mafuta, matengenezo gharama. Sisi Safirisha Limited tunakupatia dereva, hiyo ni moja. Mbili, tunakusaidia matengenezo ya gari, lakini tatu, tunasimamia shughuli za kuifanya gari yako iongeze kipato. Tunasajili gari yako kwenye huduma mbalimbali tunaita ride sharing, kwa maana ya Uber, Bolt, Farasi, ili kila mwezi uweze kuingiza fedha badala ya gari yako kutumia fedha zako. Gari ni kwa ajili ya kuingiza kipato na gari si kwa ajili ya matumizi ya kutoa fedha sehemu nyingine kwa ajili ya gari yako. Karibuni sana.